Hapa kwa mchezo ambao umemalizika, mchezo tumeutazama kwa namna mchezo ulivyokuwa, kwanza ulistahili kupata haya matokeo yaliyojitokeza au kulikuwa kunastahili matokeo ya aina nyingine?
Ukiifuatilia historia hizi timu mbili katika mechi zao tatu za mwisho, huwezi kushangaa matokeo haya. Na labda tu kwa sababu hatuna rekodi za moja kwa moja, lakini naamini hakuna timu ambayo imewahi kufanikiwa kucheza na Simba michezo mitatu mfululizo ya ligi bila kupata bao. Ukifuatilia vizuri Prisons msimu uliopita game zote home and away walitoka bila bila. Msimu huu Simba kule Sumbawanga akapasuka goli 1-0. Wanakuja Taifa leo tayari unagundua kama itakuwa ni mechi ngumu sana. Tazama eneo la ulinzi la Prisons, Laurian Mpalile, Benjamin Asukile, Nurudin Chona, lakini juu kuna mtu kama Jumanne Elfadhili. Unaweza kuona ni timu ya namna gani ambayo kocha Kazumba alikuwa nayo. Ni timu ngumu na Gomez aliwaona na aliweza kutambua kitu gani anahitaji katika mchezo wa leo, na hata umeona kipindi cha pili mwalimu aliingiza mastriker wawili, I mean alicheza na mastriker wawili kwa maana Chris Mugalu pamoja na John Bocco, kwa sababu alitambua aina ya uchezaji wa TanzaniaPrisons wako tough, wanafika, wanaziba spaces. Yani hata kama una mchezaji ambaye ana skills kiasi gani ni ngumu kuweza kuwapenya kwa sababu wanapenda kuziba mianya ya kupitisha mipira, lakini huwezi kudharau hard working ambao tumeona kwa mtu kama Benjamin Asukile, moja kati ya wachezaji ambao kwa bahati mbaya sana huwa hawapewi promo kubwa sana hapa nchini kwa sababu ya aina timu ambayo labda amekuwa akicheza huko Mbeya, muda mwingi amekuwa akitumikia kule. Amekuwa si mtu wa kuja Dar es Salaam. Naamini kama angekuwa amekuja Dar es Salaam miaka hivi karibuni, basi angekuwa ni miongoni mwa madefenders ambao wanazungumzwa sana. Lakini pia katika mechi ya leo uliweza kuona mwamuzi Mwandembo alivyojitahidi kujaribu kumanage mchezo, penalti imepatikana. Lakini baadaye Simba walifanikiwa kupata goli ambalo mwamuzi alikataa. Kwangu mimi ilikuwa ni goli halali, ingawa goli ambalo Simba wamekuja kulipata dakika za mwisho. Unaweza kuona kwa namna ambavyo Louis Miquissone alikuwa amezidi, ingawa sasa kwa positioning ambayo alikuwa nayo mwamuzi na katika ule muda reaction ambayo ilifanyika kwa haraka pale, labda tu kwa sisi ambao tumepata kuona marudio ya TV unaweza kuona kwamba ilikuwa ni offside. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa nature ya hizi timu katika mechi tatu ama nne zilizopita, sikushangaa matokeo ambayo yamepatikana, na sasa unaweza kuona huenda tu upande mwingine wakaanza kujutia kwa maamuzi ambayo wamefanya hivi karibuni, kwa sababu tazama, wao walikuwa wanaamini lazima washinde kila game. Tazama leo Simba wamepoteza, I mean wametoka sare, lakini wao utaona wamerelax kwa sababu wanaamini ni mchezo, wanaamini kwamba wanashindana, kuna wapinzani kwenye ligi, tofauti na yule ambaye anaamini kwamba kila game lazima ashinde bila kuzingatia pia wale wanaokutana nao pia wanahitaji point tatu.
Okay, Edgar, ile namna tough walioingia nao Prison ya kugongana, kuwaweka kwenye mazingira hatarishi, inawezekana ilikuwa ndo silaha bora leo Prison kupata hiko alichokipata.
Na imekuwa approach yao ya muda wote wanapocheza na timu hizi kubwa, iwe Simba iwe Yanga, ni kwamba tufike tugongane. Kwanza ni kwamba kama kuwatoa moto timu pinzani, lakini pia kuwaogopesha, lakini tatu ni kama psychological torture kwamba kuwafanya timu pinzani wajifikirie zaidi namna ya kucheza nao.